Rais William Ruto amesema kuwa Kenya inaendelea kujiokoa kutoka kwa madeni na hamu ya kuomba fedha kutoka nje, kwani uchumi unaendelea kuimarika. Ruto, ambaye ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya imeingia siku ya pili Jumapili hii, aliongoza hafla ya maombi ya jumla katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, alikowataka Wakenya kuendelea kulipa ushuru ili kuimarisha uchumi hata zaidi. Viongozi mbalimbali akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua walihudhuria hafla hiyo.
Niliwaeleza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu, to stabilize the economy of our country, kwa sababu tulikuwa pahali hatari sana, mahali madeni ilikuwa nyingi na mpango wa vile tutayasuluhisha hatukuwa nayo kikamilifu. Napenda kuwaeleza ya kwamba we have stabilized the economy of the Republic of Kenya. Tumehakikisha ya kwamba mambo ya kukopa madeni kulia, kushoto, mbele na nyuma na juu na chini tumekomesha. Katika budget tuliyopeleka bunge, huyu nilimwambia huyu kijana Ndindi Nyoro, kwa sababu yeye ndio chairman wetu wa budget, nikamwambia hakuna budget itaenda kupelekwa bunge ya madeni. Tukaondoa madeni karibu nusu trilioni ambayo ilikuwa imewekwa huko, tukaondoa, tukasema we must build this country on the solid foundation, not on the foundation of debt. Na tumedhibiti uchumi sasa. Tumesema we are building our country on the solid foundation of our economy built around the taxes we raise.